Eh bana, mwanangu ni muda mrefu sana nisikuoni kitaa hiki hapa.
Oi. Ah, angu mia mwanangu.
Ulikuwa umepotelea wapi?
Mimi nikuwepo da.
Ulikuwepo da.
Alafu huu ni mwaka ngapi? Mwaka wa 5.
Mwaka wa 5 upo da.
Da mwanangu.
Mwanangu niambie basi siri ya mafanikio yako, maana umekuja umependeza, umenenepa nini?
Sasa wewe mchizi unasemaje kwamba mimi nimekuja na mambo yangu?
Mwanangu wewe.
Au kunenepa hivi unaona kama mimi nimekuja na makoto?
Mwanangu uko vizuri sana yani.
Sina kitu mani. Sema ni mwanangu wewe.
Sema
Wewe mwanangu upo vizuri. Hii ndinga si yako wewe.
mwanangu, ninga hii ni ya kwangu, sema nini mwanangu?
Chuma cha Mjapani.
Ili hapa mwanangu, wiki ya pili yani sipate hata tenda nini.
Sasa wewe misha yako si ya kusomba mawe.
Ndio.
Sasa hivi wachimbi.
Wanachimba sema tu nini mwanangu, hawaniambii.
Ah,
Kuna ligari lingine mwanangu alileta juzi, ndio wanalitumia sana.
mwanangu hii gari ni chuma sana.
Ngoja nikaliangalie. Sijalitest niangalie kama bado lizima.
Haujawasha.
Eh bwana, ngoja kwanza niliwashe niangalie kama naweza nikapiga kazi. Sasa mwanangu, mwanangu nisukumie huko kwanza kidogo.
Oh. Mangu ya Kijapani itawezekana kweli? Ah, wewe. Wa. Unazingua mwanangu. Wewe.
Wasukuma basi.
Ah, mwanangu dude la Kijapani ila liendi.
Sasa mwanangu, au hauna nguvu ni?
Mwanangu osa nimetoka da kula machipsi.
Ah, sasa sikia mwanangu.
Eh.
Unajua nini bwana? Ila hapa inatakiwa nilipeleke gereji. Maana kuna sehemu fulani hivi nimeangalia kwenye gear lever haiko vizuri yani.
Au mwanangu hata petroli hauna mzee.
Petroli mwanangu ipo kibao, wewe cheki hapo mwanangu. Huko kwanza kuna mafuta yamejaa sana yani.
Ah, sema mwanangu umechukua chuma Kijapani.
Ah, ili hapa mwanangu kwa katika mitaa yetu hii tapiga kazi.
Eh.
Sema nini mwanangu? Yaani ni doro tupu. Yaani hii wiki ya pili yani sipati hata tenda.
Oh, ukitengenezwa nipe ukondo.
Haina shida mwanangu. Mwanangu katika ombi lako hilo, ngoja kwanza nilitengeneze, likishapona hivi ukonda huo utapata mwanangu.
Eh. Oe, nimejaza mwanangu pakia mawe tu hapa.
Mwanangu uko vizuri.
Mimi nipo nyanganyangi mani.
Uko vizuri. Mwanangu nikwambie kitu.
Hai,
Hai, nembo vipi?
Ai mambo.
Ndio, karibu.
mi niko mgeni,
Wewe ni mgeni.
Alafu sikia mwanangu, mimi mbona simuelewi na simsikii. Hebu tusogelee kwanza ili tusikie sauti yako.
Wewe umesemaje?
Maana unaongea kama yani sauti haitoki hivi. Unasemaje?
Au mangu mzungu mwanangu.
mi niko mgeni,
Ndio, mgeni.
Afu hujasikia oa?
Eh.
Yaani yeye yuko mgeni. Oa, oa, hii
Yuko mgeni. Wewe ngoja kwanza niulize, maana huyo hapa Kiswahili anachokitumia utafikiri wa Ulaya, yani mzungu kama anajifunza Kiswahili hivi.
pisi ya nje mwanangu.
Si unajua tena? Unatoka nchi gani?
Ah,
Maana Kiswahili unachokiongea sio Mtanzania hivi.
mi natoka Kongo.
natoka Kongo.
Unatoka Kongo.
Kwanza ukata mauno eti. Sasa upo vizuri, karibu.
Madada wa joto hao.
Ah, sasa Lembo. Kongo. Kongo pazuri. Karibu Tanzania, ndio umefika sasa hivi? Ndio.
Mwambie basi.
Mi niko naulizia,
Wewe unaulizia? Ndio.
naulizia kwa mchungaji Jioni.
Ah, mchungaji. Oh, mchungaji John unamfahamu wewe?
John wa mtaa huu namfahamu.
Ah,
Sasa anaitwa John Sosten.
Ndio.
Eh, ndio yeye.
sijua mimi miaka 5 nipo town bana. Wewe unajua mimi mwenyewe kusali wapi na wapi.
Ni yeye, ni yeye. Sawa, unajua ni mwanangu we amezungumzia nani
Mwelekeze man, mwelekeze. Mchungaji John.
mchungaji John.
John.
Mimi namfahamu huyo jamaa bwana. Njoo nikuelekeze dadangu.
Aya, asante.
Oe.
Jamaa, mimi unasikia?
Oe.
Mimi nakuja. Au kuna mengine ambayo ulikuwa unataka kuongea na huyo hapa?
Hamna mwanangu, wewe nenda naye tu.
Poa, sasa njoo basi nikuelekeze.
Tutasomana.
Sasa sikia.
Kwa kumbe Kongo kuna warembo.
Dada yangu amefika kweli? Karibu sana dada yangu.
Asante kaka yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Pole na safari.
Asante kaka yangu.
Haya, karibu ndani.
Haya.
Karibu tukae. Tukae kiti hiki hapa. Pole na safari dada yangu.
Asante kaka yangu.
Nilikuwa nimewamisi sana sana. Sijui hali ya mama yangu wanaendeleaje kule Kongo.
Mama anaendelea vizuri, ishi vizuri.
Ah, sasa ni hatari. Muda mwingi ulikuwa umepita sana. Sijui wadogo zangu wale wakina Franco, sijui wanaendelea na masomo kule Kongo.
Wanaendelea.
Ah, hapo ni sawa. Sasa dada, maisha yanabadilika sana. Sasa hivi nishakuwa mchungaji, shabarikiwa. Kwa sasa hivi naipiga injili kama kawaida, na kwenye kanisa langu waumini ni gundo. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Hongera kaka yangu, hongera.
Asante kwa kunipongeza. Sasa sijui dada yangu mama sasa hivi anaendelea na kusali.
Mama naendelea kusali sana sana.
Hapo ni vizuri, unajua ukimtumikia Mungu kuna mambo makuu Mungu ambayo anayatenda. Kuna hali fulani inabadilika, kwa sababu kusali ni vizuri sana. Ukiwa unasali na kuzeeka uzeeki.
Ndio. Eti kaka,
Naam.
mbona wifi sijamukuta?
Wifi yako hayupo, yupo kwenye semina, yupo Nzega. Kuna semina ya wamama yupo kule, nahisi kuna mambo wako nafundishana. Na kama wiki ijayo anaweza kurudi. Anaweza kutoka kule Nzega.
Haya.
Sasa dada yangu, najua umechoka sana. Pitia kwenye huu mlango kuna bafu, ukapate maji kwanza ukaoge, alafu ndio tutaenda na story nyingine. Niambie mambo ya Kongo kule kwenu.
Haya kaka yangu.
Halo.
Habari.
Salama kwema.
Kwema.
Mjumbe, mbona haujafika?
Nakuja, kuna watu nilikuwa nimepita kuwaombea.
Oh.
Nipo nakuja.
Wahi fanya kuwahi.
Haya, nipo na wahi nakuja.
Haya poa.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Yako.
Salama.
Kwema.
Kwema. Karibu.
Asante.
Karibu bwana mchungaji.
Asante, shakaribia.
Ah, sijui tuwasubiri.
Ngoja tuwasubirie kidogo tuone kama wapo nakuja, kwa sababu nina majukumu mengi kanisani na majukumu makubwa sana.
Sawa.
Jua bwana, mgogoro wa shamba ndio. Yaani umesha sasa, lile shamba linaanzia hapa, lina wastani wa heka moja, yani linaanzia hapa mpaka kule, upana ule linaanzia hapa mpaka kule.
Upana.
Sasa
Ndio.
sijajua wale ambao nina mgogoro nao, sijajua kama walishafika.
Sasa wako wapi sasa?
Ngoja na hizo watakuwa wameshafika, twende hivi.
Au hili shamba linaonekana lina rutuba rafiki yangu.
Yaani hili shamba ndugu yangu ni hatari.
Umetoa gunia ngapi hapo?
Yaani kwenye hili heka bana nimetoa zaidi ya gunia 40.
Ndio. Ah, ndio maana mnaligombania sana hivi.
Hatari ndugu yangu.
Kwa wale majamaa ndio wale pale.
Ndio wale pale.
Hao naona wamefika.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Kumbe na wewe huko huko.
Nipo huko ndugu yangu.
Safi sana rafiki yangu.
Bana, karibu.
Asante sana, nimeshafika. Kwema kabisa.
Kwema, kwema kabisa.
Hamjambo.
Habari ya uzima bwana? Salama bwana. Kwema kidogo.
Huyu jamaa na matatizo bwana.
Ndio.
Yaani ameanza kulima hata mgogoro haujaisha.
Mngetulia kwanza.
Bana, mwache kwanza.
Mngeacha kwanza, mmetuita ili tusuluhishe migogoro, sio mgombane tena.
Acha nimgonge. Acha nimgonge. Acha nimpige.
Mngetulia kwanza, mache kwanza, mache kwanza.
Jamani.
Isingewezekana alime na wakati mgogoro haujaisha.
Hapa ni kwangu.
Acha.
Kwako wapi?
Mtulie kwanza, mtulie kwanza, mtulie.
Lazima nilime. Hapa ni kwangu, lazima nilime.
Ilikuwa inatakiwa kwanza usubirie ulime, mgogoro ukiwa umeshaisha. Sasa unalima mgogoro haujaisha.
Yaani sema wakati ni kwangu, hapa ni kwangu, lazima nilime.
Jamani
Hapa ni
Kwako wapi?
sikilizeni, sikilizeni jamani, sikilizeni.
kwangu, ni eneo langu hili.
Jamani, mmetuita wajumbe.
Sikilizeni.
Si yeye ameleta vurugu.
Mngetulia kwanza tukarekebisha, mambo yatakuwa sawa. Jamani, vurugu sio suluhisho. Mmetuleta ili tuelekezane. Kuna takiwa unionyeshe wewe mpaka wako ulikuwa unafikisha wapi?
Ngaje. Kwa kweli mimi mzee wangu akatana kuja kunionyesha hili shamba. Alikuja kanionyesha, walikuwa watu hao wawili. Yeye akanionyesha kutoka kule. Lakini majuzi kati nilikuja kulima, ilikuwa imekuja kuonyesha wafanyakazi waanze kulima. Nikakuta lishasimika mnyaa hapa. Umeona? Nilivyofikiria kuja kulima wakati nilikuja kufikiria kuja kung'oa wakati sijamwambia, nikaona haifai. Nikaona nimwite mjumbe aje aangalie ili ni ung'oe na mjumbe akiwepo aone. Si unaona mfano? Mnyaa uko hapa. Na mwingine ule kule.
Hayo mambo tu yataisha, najua tutarekebisha.
Sawa.
Naomba kwanza niulize swali jamani.
Uliza mjumbe.
Niulize hata upande wa huyu aliyekuita wewe. Hebu mna nini kuulize kidogo wewe unayesema kwamba ni mwenye eneo. Hivi naomba nikuulize swali. Huu mnyaa umesimikwa mwaka juzi?
Huu kwa ufupi ilikuwa ni mwaka jana. Na nililima mahindi nikavuna. Inaanzia kule mpaka hapa mpaka ni huu.
Unakuja mpaka hapa. Ko huu mnyaa ni wa uongo.
Huu mnyani wa uongo.
Ni mlalamikaji.
Ndio nakusikia.
Kwa hiyo eneo hili unathibitisha kwamba ni la kwako kabisa?
Nikwambie
Ndio.
ukweli ni kwamba hili eneo ni la kwangu. Usifikiri kwamba labda eneo ni lote, kwamba heka nzima lote. Hapana.
Ndio.
Mimi shamba langu naanzia kule mpaka hapa.
Ndio. Sawa.
Ushaona?
Ndio.
Na hili eneo ndilo nililoelekezwa na ambaye aliniuzia. Unasikia?
Ndio.
Na eneo lenye mgogoro ni haka tu kama hatua nne. Kutoka hapa mpaka pale. Ehe, hapo hapo.
Mpaka hapa.
Hapo hapo. Umeshaona bwana?
Ko unadai kwamba kama itawezekana aachie shamba hili, yani hili eneo liachiwe, yeye aendelee kulima huku na hili liende kwako.
Iko. Ndio maana yake.
Haiwezekani.
Unasikia bwana mjumbe?
Hili eneo ni la kwangu.
Unasikia bwana mjumbe?
Ndio.
Na Yesu yenyewe mmekuja kusuluhisha huu mgogoro. Sasa sikia. Wewe unadai kwamba hili ni eneo lako, ndio?
Ndio ni la kwangu.
Mimi siwezi nikagombana.
Ni la kwangu kabisa. Jamani wajumbe, mimi nilikuwa naomba hili jambo tulimalize mapema. Kwa sababu yeye anasema kwamba hili ni shamba lake. Sio la kwake, ni la kwangu. Kwa sababu nilionyeshwa na baba. Haiwezi kuishia hapa. Sitoweza kuvumilia. Lazima tuende mpaka mahakamani ili mradi tu nipate haki yangu.
Anyway, wajumbe, Mimi bwana nimeona yaishie hapa. Maana ameanza kusema mara yasipoishia hapa yupo tayari kwenda mahakamani mradi apate haki yake.
Ni kweli kabisa, haki yangu lazima niipate. Ndio. Siwezi kuachia shamba namna hii.
Mimi uwezo wa kwenda mahakamani sina. Uwezo wa kwenda mahakamani sina. Mimi nimeacha. Kama ni kulima utaendelea kulima.
Eneo la kulima hili eneo sio ndogo. Watu wanne, watu watano.
Kama ni kulima utaendelea kulima.
Na lazima nilime maana ni kwangu.
Mimi nimeacha. Nimeacha.
Hili eneo ni kubwa.
Wajumbe, nashukuru sana.
Huyu jamaa naye bwana huenda na matatizo yake.
Bora viache. Maana hili eneo ni la kwangu kabisa. Hata ukileta mtoto mdogo ambaye analingana hivi, anaweza kuambia kwamba hili ni shamba langu, sio shamba lake. Shamba lake inaanzia huko kwenda hivi.
Mchungaji, Unachokisema ni sahihi.
Sio hivi.
Yawezekana ameamua kuacha na kumwachia eneo jamaa.
Na bora aache kweli, shamba ni la kwangu.
Kwa sisi hatuna haja ya kufuatia kwa sababu ameamua kwenda mwenyewe kwamba ameviacha. Yawezekana amemwachia.
Ni vizuri hapa hatuwezi kuangilia.
Asante sana rafiki yangu.
Tena na huyu mwenyewe na mahesabu ya kung'oa huyu mnyao.
Lakini rafiki yangu, hata soda hamna kweli?
Ama tutamaliza huko huko, maana hata mimi mwenyewe nataka niondoke nyumbani. Sina masaa ameniacha mbali.
Basi twende wote sasa.
Basi mnisubiri.